Sijawahi kusikia hata siku moja Ali akikutaja. Hivyo umewahi kufanya naye kazi kwa muda gani?
Kwa muda sasa, ni vile tu hatujawahi kuonana. Na inawezekana nikawa sio muhimu kivile.
Kwa namna hii mwanangu, kwa namna hii. Wewe ni muhimu zaidi ya muhimu.
Wala usijali mama. Tukizidi tena kuonana utakula vizuri zaidi ya hivi. Sawa mama? Ah, kama mama bosi wangu.
Ningepata mama mkwe kama wewe, ningenenepa.
Hilo mama haliwezekani. Namchukulia Ali kama bosi wangu tu na si vingine.
Hamna uhusiano mwingine wowote wa ndani wewe na Ali?
Mimi na Ali tunaheshimiana tu kama kaka na dada.
Sikiliza nikwambie. Hakuna lisilowezekana chini ya jua. Umenisikia?
Oh, la, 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 la. Mzee. Bana, habari yako bana? Sasa jua kali sana sana sana.
Karibu.
Naweza nikapata maji ya baridi. Ya baridi yale, baridi sana.
Okay.
Jua kali. Asante. Asante sana. Naweza nikasimama hapa eh?
Haina shida kiongozi.
Asante sana. Okay.
Alafu nimekuona pale hivi.
Ah.
Kuna kitu ulikuwa unataka nini?
Ah, hapana. Okay, anyways. Yes, kuna nyumba nzuri nimeiona pale nimeipenda.
Mitaa hii mimi ni mwenyeji sana. Sasa ningependa nikusaidie jambo moja.
Oh. Eh.
Kuna mwana fulani waga namuonaga pale, na hisi ndo anahusika pale kwenye ile nyumba.
Okay.
Sasa cha kufanya mimi nitachukua namba yake, alafu siku kipita nitakupatia namba yake.
Okay. Sawa. Shukran sana brother. Asante sana. Asante. Mimi naomba niende. Asante sana. Sawa.
Asante.
Asante.
Bosi Ali.
Oh, Ariana, habari yako?
Salama, kumbe leo unafikaga mitaa huku ya kwetu.
Huku ni kwenu?
Nimehamia huku siku hizi. Yaani kule kulikuwa mbali kama nini?
Okay.
Kulikuwa mbali na ofisi, alafu kidogo kuko rahisi. Hata usafiri pia ni rahisi sana.
Okay, I see. Mimi mwenyewe huku ni mgeni, nilikuwa natembea tembea kule nikaona nyumba moja, nikasema kama mipango ikikaa vizuri naweza nikainunua.
Wow. Najua mipango yako haijawahi kwenda vingine hata siku moja. Anyway, mimi sasa hivi nitakuwa mwenyeji wako.
Okay.
Nitakuwa nakutembeza tembeza kidogo kwa nyumba ambazo zinafanana na wewe.
Nice.
Kwa hiyo tukaenda. Okay.
Let's go.
Nilidhani umechelewa mke wangu. Unishi chakula cha jioni. Maana njaa imeuma mpaka imefifia yenyewe.
Kama kufana njaa si unapenda mwenyewe. Kwani wewe jiko ulijui? Hivi ni chakula gani kinachokushinda kupika wewe mwanamume? Kila aina ya chakula unajua kuipika.
Umetoka wapi?
Kwanza nataka kujua hivi yule chiriku ni nani na lile lijilevi lenye midevu ni nani ambao wako pale kwa mwanangu wale?
Hivi kumbe mke wangu umetoka hapa moja kwa moja mpaka kwa Ali. Umefuata nini?
Mzee wewe, naona uzee wako unakufanya uwe kiziwi. Mimi nakuuliza swali, badala ya kunipa jibu naona unaniuliza swali. Nimekuuliza wale mafedhuli wawili waliokuwa kwa mwanangu ni kina nani?
Yaani mke wangu unachekesha. Hivi unafahamu kama Chiliko ni mfanyikazi wa Ali siku zote? Na Kabwela ni rafiki yake Ali.
Toka kazi zenyewe mimi hata sizioni. Naona wamekaa tu mle ndani wanakula na kunenepeana. Hakuna hata kazi za maana mle ndani.
Yaani mke wangu Zulea. Kujizoazoa kote kwenda kwa Ali kwa sababu jambo hilo.
Ndio. Nilikwenda kumuuliza kama kweli Ali anataka kuoa au sio kweli.
Kweli mke wangu wewe ni fizigo kupindukia. Na yote kazi bure. Kama kuoa Ali ataoa. Na hayo naomba ya kuganda kichwani.
Thubutu. Labda Zulea mimi niwe nimekufa. Na sipo nimekufa, nimefukiwa. Lakini kama nipo haoi ng'o. Kwanza wakati umefika. Tujifungashe, tujikusanye, twende tukaishi kwa mwanetu wale. Sio anakalia kulea watu wasiowajua, sisi wazazi wake tunateseka kwenye hii banda. Umenielewa?
Zulea mke wangu, ama kweli wewe kichwa chako butu. Hatoki mtu yoyote kwenda mahali popote. Muache Ali aishi na kutaka. Basi kwisha. Tena muujiza.
Karibu sana.
Asante, asante. Vipi, imekuwaje? Maana hayakuwa makubaliano yetu haya.
Relax, uketi kwanza.
Kweli? Imekuwaje?
Hapa ni nyumbani kwangu, lakini panaweza vile vile pakawa kwako. Kwa hiyo jihisi uko huru. Vipi, naweza nikakuandalia chai?
Ah, no, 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 no. No, mi sio mkaji. Kuna mtu na appointment naye kwa inabidi ni catch up naye. Kwa hiyo
Mfano ukaenda alafu ukamkosa. Usijali, siwezi kukudhuru.
no, no, Ariana, unajua mimi huwa napenda kufanya vitu kwenye mpangilio, so in advance.
Yeah. Basi naomba uniwie radhi, unisamehe sana. Nimeona si jambo la busara kukupeleka kwenda kuangalia nyumba kabla hujafika hapa. Si kama hivyo umefika unatia baraka. Anyway, kahawa ama chai?
Guess coffee.
Kofi, nyeupe ama nyeusi?
Wewe utakayo upenda.
Kwa kuwa roho yako ni safi, wacha tusichafue kwa weusi. Nyeupe itakufaa.
Nipe dakika chache tu nikuandalie kahawa.
Yeah.
Ah, Osiali mwenyewe. Pole bwana, sikujua kama uko hapa.
No, wala usijali, mi nilikuwa napita zangu hata sijui kwa nimefikaje. So karibu na Ariana yuko jikoni. Ulimpatia zile stakabadhi?
Stakabadhi hiyo tayari. Hata hivyo mimi nilikuja kuwa kuna issue nyingine tu.
Oh, shughuli nyingine. Okay, sijali, naelewa.
Ah, unajua Ariana alinipigia simu na akaniambia kwamba kuna shida ya umeme. Baadhi ya swichi zake jikoni zimeleta mushkeli kidogo, kwa hiyo nimekuja kuziweka sawa.
Okay, switch zifanyi kazi. No, okay.
And the coffee is ready. Kabwela, kumbe uko hapa?
Wewe nawe unasahau. Si ndo nimekuja kwa ajili ya ile shida ulioniambia.
Okay. Sisi tumepata mgeni Ariana, nafikiri tutatafuta siku nyingine. Kaka, kila la heri kwenye umeme. Natumai hutatumia mikono.
Bosi, upo sawa?
Yes. Yes, nahisi niko sawa, yes. Imeniponyoka tu hiyo bahati mbaya.
Pole, usijali basi, naenda kuletea kinywaji kingine.
Okay. Basi hakikisha unatoa hizo chupa hapa zisije zikamuumiza mtu.
Sawa, hamna shida. Hivi wewe, hii tabia utaacha lini? Ya kuingia humu ndani kama chooni. Haya, hata kuongopa ujui. Umesema umekuja kutengeneza umeme na kati hata vifaa hauna.
Sasa Ariana ndo unaamua kunitusi, sio?
Unakera, unafanya vitu kama mtoto mdogo.
Pole, hiyo imetokea tu na nilikuwa sijamaanisha chochote kile.
Alafu mimi ni mtoto wa kike. Huwezi kuingia ingia tu kwa muda unaotaka wewe, unaingia ingia tu ndani bila hodi. Mimi sijapenda.
Lakini si nimeshakwambia nimekosea. Bado tu haitoshi, unaendelea tu kuongea.
Kuna siku ndani utakuja kukuta vituko.
Alafu kwani yeye alikuja kufanya nini?
Mimi najuaje? Si ungemuuliza yeye? Hakuna siku ambayo umenikera kama leo.
Ndio maana nikakuomba msamaha, hayo yote yaishi.
Kunywa.
Bosi Ali, unajua hata mimi unanitia unyonge ukiwa kwenye hali hii.
Okay, isikupe shida sana kwa sababu mi ni mtu mzima na nimepitia mengi. Kwa hiyo na uhakika hata hili nalo pia linaweza likapita kama kipupu.
Nafahamu, ila unajua kuongea ukweli sio dhambi na wala sio aibu, na mwanaume kumhitaji mwanamke ni lazima. Nipo kwa ajili yako.
Wewe Chiriku, unafanya nini?
Nimemaliza.
Ah, okay basi. Ukitoka ufunge na mlango. Unakuta ule mnene hivi watu hawa.
Wawili.
Unajua kuna muda nikikaa nakumbuka tulivyokuwa wadogo.
Ndio.
Zile moments zile. Tumetoka shule. Tunakuja kwenu pale. Unakuta mamako anapika ndizi nyama zile. Zile nilikuwa nazipenda sana.
Ujue hali ni nini? Cha kwanza wewe una kumbukumbu sana ndugu yangu. Yaani kingine ambacho kilikuwa kinanifurahisha ni wewe vile ambavyo ulikuwa unamaliza kile chakula chako haraka alafu unakuja yaani alafu unakuja kula cha kwangu yani.
Zilikuwa vitamu. Ah, see.
Aisee. Ndo maisha lakini.
I say, unajua bana.
Kiukweli familia yako bana imenisaidia sana. Kile kipindi ambacho mzee hakuwa vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Ali, mimi nilichojifunza kwenye maisha, siku zote mtu anapokuwa anakujali na wewe inabidi urudishe fadhila zako kwa kujali pia, na huo ndo wanadamu ambao tunatakiwa tuishi, au wanadamu tunatakiwa tuishi kwa staili hiyo. Lakini pia kwa upande wangu kuna kitu ambacho nikikumbuka, yani naona kweli na ndugu yangu Ali, kiukweli kwa upande wangu mimi naona kabisa kwamba na msaada au nimepata msaada. Nikikumbuka kile kipindi ambacho yani nilikuwa kwenye situation ya kwenye miadarati, Yani sipati picha sasa hivi ningekuwa na hali gani, labda ningekuwa mwenda wazimu au huenda ningekuwa nimesha kufa huko kabisa, yani unajua.
No, hapana bana. Unajua wewe kubadilika ni wewe mwenyewe, yani mimi nimekuwa kama sababu. Kubadilika inaanzia ndani.
Mimi nashukuru sana.
Karibuni, endeleeni kuburudika.
Asante, asante. Unajua hutaweza kumaliza.
Kwa nini mzee?
Kabwiz!
Yaani sioni kwa nini tunaishi maisha magumu humu ndani. Sijui kwa nini tunaendelea kuishi katika hili banda wakati mijitu mingine ina starehe katika nyumba ya mtoto tuliomlea sisi wenyewe. Unashangaa nini? Unanitumbulia mimacho kaa ndubwi?
Yaani dau lilokuleta sasa hivi limekuwa gogo.
Dau hili labda limekuleta wewe uliofika, lakini mimi kwanza ndo safari inaanza.
Unajua wakati mwingine Zulea na kuona kama mtoto mdogo vile. Unajua unanitia hofu.
Hofu ikupate kwa mwanao anayeenda kuoa, sio mimi.
Sawa, Ali atafuta mke ili aoe. Kinachokusumbua wewe, kinachokuma kitu gani?
Mtoto tuliomlea na kumsomesha leo anakwenda kupoteza hela kwa mijana jike anayoenda kuoa. Leo kaoa huyu, kesho kaoa huyu.
Mke wangu, sisi sote ni wazazi, na furaha ya mzazi ni pale mwanawe anapokuwa na anaanzisha familia nyingine.
Ah, kwa hiyo wewe ndio unafurahia haya maisha ya kubahatisha, si ndio?
Nimeridhika sana tena sana, mke wangu, nimeridhika sana, na ndio maana siku zote tuko hapa kwenye banda letu.
Sasa nakwambiaje? Utabaki peke yako, mimi sikai.
Hapo utaniuzi, hakuna kwenda kwa Ali. Kama hapa pamekuchosha, umepachoka, basi tafuta sehemu nyingine ya kwenda, sio kwa Ali. Lakini na tena na kiu, kama huna kazi ya kufanya, nenda kaniandalie chai.
Halo. Ariana mwanangu, ujambo mama?
Jambo mama, hofu kwako. Ah, nimekupigia simu kukujulia kama umefika nyumbani salama. Aya, mi ndo nimeingia sasa hivi nyumbani, kuna sehemu nilikuwa nimepita. Umeenjoy eh? Basi usijali, siku nyingine nitakupigia simu alafu tutaenda sehemu nyingine mama. Shakaondoa. Asante mama, na kwako pia.
Alafu by the way, ile nifanya nini kwa Rihanna pale? Au unataka kupita pale mzee?
Hamna kaka. Nipite wapi? Mimi nilienda kutoa msaada tu.
Unajua kinachonichekesha ni nini Kabwela? Hapa nyumbani kubadilisha bulb tu huwezi. Leo kwa Rihanna umekuwa fundi TANESCO, fundi umeme.
Tuachane na hayo bwana.
Mimi najua kuna kitu utakuwa unanificha. Lakini nitakuja kujua tu.
Ujue hali wewe una masiara sana ndugu yangu. Yaani wewe unataka kuniambia siku hizi umekuwa gwiji, yani kwamba unaweza ukanishauri kuhusu wanawake.
Mimi siwezi kuwa gwiji, siwezi kuwa profesa au niseme profesori. Siwezi. Mimi naenda kwenye mzani wa mambo ya wanawake. Wewe lazima uwe mzito. Kwa sababu madigrii yote ya ujanja wanawake una wewe.
Kwa sababu nilivyokuona wewe, yani huo mfumo ambao umeutumia, yani kwamba kusukuma mkokoteni huko mtaani eti kwamba ukitafuta wife material. Wewe unaona ndo njia sahihi kweli au ndo ustadi wako umeishia hapo?
Afu unaona kama ujinga hivi, lakini ngoja nikwambie. Mwanamke inabidi akupende kama ulivyo. Sio kwa ajili ya mali zako tu.
Sawa, sasa ndo usukume mkokoteni ili hali una gari mzee.
Ngoja nikwambie Kabwela. Mwanamke ni rahisi sana kukupenda ukiwa na gari, mali. Sasa yule mwanamke ambaye anakupenda ukiwa unasukuma mkokoteni, huyo ndo mwanamke wa kuoa.
Sawa bana. Labda nikuite profesa wa mapenzi. Hapo hapo kwenye hiyo mbinu yako ambayo umeitumia, kuna matumaini yote ambayo unayaona au utakuwa unaendelea kusukuma tu mkokoteni mzee?
Afu huwezi amini. Tangia naanza kufanya fanya nimeanza kuona kama mafanikio hivi. Kuna katoto fulani hivi kazuri ndo kamenifanya mimi niende kule mtaani leo.
Ariano huyo atakuwa. Eh?
Wewe vipi? Ariana sio bwana, Ariana mimi ni mfanyakazi wangu, yani mimi siwezi hiyo.
Unajua kwa sababu gani? Yaani katika ule mtaa ukizungumzia watoto wazuri, Ariana peke yake ndo mkali katika ule mtaa.
Kwa hiyo unajua vizuri.
Yaani naujua nje ndani mwanangu.
Sasa ngoja nikwambie. Kuna huyo binti anaitwa Tasma.
Tasma. Kiukweli mimi sijai kusikia hilo jina la Tasma. Wala pale mtaani sijai kusikia hilo jina. Lakini hilo jina la Tasma limekaa kama mbona kama la kubuni hivi. Tasma binti mrembo. Yaani huyo ndo amekuzuzua, amekuingiza chaka mzee. Sasa ustadi wako uko wapi? Tasma binti Tasma. Eti yeye amekwambia kwamba anaitwa Tasma na wewe ukakubali. Alafu bado tu hali unajiita kwamba wewe ni mtaalamu wa mapenzi.
Unatafuta nini hapo mlangoni kwangu?
Yaani unajua nini? Nyumba ya ajabu sana. Yaani kuna vipanya fulani hivi ambavyo yaani vya ajabu. Unajua alikuwa kuna kipanya unajua kilikuwa kimeingia huko, ndio nilikuwa nakiangalia.
Panya. Hapo unatafuta panya.
Taratibu.
Hii tabia imeanza lini Kabwela?
Taratibu, yaani unajua chini wewe mwenyewe ukiingia huko ndani lazima utamuona tu.
Unanifanya mimi mjinga eh? Nadhani haunijui vizuri.
Alafu tuachane na hayo kwanza. Wewe ulikuwa unafanya nini chumbani kwa Ali mpaka mkavunja glasi?
Eti nini?
Umenisikia?
Wewe nisikilize kwa makini. Huna mamlaka ya kuniambia kitu chochote humu ndani. Alafu nisikilize. Ukiendelea kuniambia upumbavu wako, utakiona cha mtema kuni.
Tasma,
Kwa hiyo umekuja mtaani kwetu lakini hukuona umuhimu wote wa kunitafuta.
wewe umejuaje kama nilikuja?
Mbona alfajiri hivi? Amelala kweli huyo?
Ehe. Sasa wewe humuogopi mume wako aliyotupa masharti kwamba mimi na wewe tusikutane wala tusikae pamoja? Wewe humuogopi Kobe?
Una matatizo. Nilikuwa nataka baadaye nije, lakini nimeona nisije nikusubiria hapa hapa kwa sababu kuna matatizo.
Ehe.
Haya mambo uliniambia kwamba yatanipa sauti. Nikisema watu watanitii na kunisikiliza. Mambo yangu yatanyooka. Lakini sina hata ninachokiona. Mambo yako vile vile. Kama sadaka natoa, tambiko nafanya, na hata kafara nimetoa, lakini sioni mabadiliko.
Lakini unafuata masharti ya waungwana?
Nafuata.
Lazima kuna vitu utakuwa umekosea, na ndio maana kuna vikwazo. Habari za saizi?
Salama za siku.
Nzuri, unaendelea?
Mbona siku hizi huonekani?
Mimi nipo tunaendelea tu na shughuli. Hata hivyo nilikuwa nataka nikwambie hapo unisalimie Kobe, lakini kwa bahati nzuri na yeye ametokea, basi ni vizuri.
Haya.
Habari za saizi? Habari za asubuhi.
Nilisemaje kuhusu washirikina?
Kwani mimi nimekosa nini? Si alikuja kukusalimia?
We mwanamke usifanye mibwege. Sitaki salamu zake mshirikina mkubwa yule. Na nasema hivi, nishasema kwa sitaki hata kumsogelea. Wewe unakuja unamleta mpaka ndani, maana nini? Dharau.
Sawa, nimekuelewa.
Na kuonya tena kwa mara ya mwisho. Ukirudia tena nitakachowafanya mtajuta kuzaliwa wewe na huyo mshirikina mwenzio. Babu wakubwa. Huyu sijui akili zake sijui ziko vipi jamani. Huyu akili zake mimi nahisi ziko 20 chini ya 100.
Habari boss.
Safi, mambo vipi?
Asante, asante sana.
Naam, karibu.
Asante bwana, namuulizia binti mmoja anaitwa Tasma, unamfahamu?
Tasma, Tasma hapana. Jina geni sana kwangu.
Okay. Mimi aliniambia lakini anakaa mtaa huu.
Au hapana.
Kweli?
Hapana kabisa. Umeenda oka kupa namba gari mzee wangu.
Okay, asante.
Please, pamoja pamoja.
Asante sana.
Ariana na.
Haya, vipi kwetu asubuhi asubuhi? Kwema?
Kwanza kabisa sijategemea kitu ambacho umekifanya jana. Yaani kati ya vitu vyote sijatarajia kumwona Ali nyumbani kwako.
Alafu wala haikuwa sio hivyo unavyofikiria.
Kusema kweli mimi sijafikiria vibaya. Ila umenifurahisha kwa hatua uliyoipiga. Unajua Ali alivyokuwa mgumu. Ama kweli wewe ni mjanja.
Imetokea tu. Nilikuwa nimetoka kupata chai ya jioni mimi na mamake Ali. Kwa hiyo tukajikuta tu tumeenda nyumbani. Pale ulipotukuta nilikuwa nimekiuka makubaliano yetu. Alikuwa amekuja pale mtaani, huenda kanunua nyumba. Kwa hiyo mimi nikamwambia kama mwenyeji wake naweza nikamtafutia nyumba nzuri pale mtaani ili aweze kununua na sio kingine.
Sawa, hayo mengine tutazungumza baadaye.
Okay. Alafu ngoja nikwambie kitu au niseme ngoja nikuulize kitu. Hivi ni wewe ndio utakuwa unanipigia simu eh?
Mimi nikupigie simu ili iweje?
No, nahisi ni wewe kwa kweli.
Nakupigia simu namba yako nimeitoa wapi?
Nonsense.
Au unahisi mimi ni mchawi?
Ah, no. No, no, Tasma. Simaanishi hivyo.
Hebu nieleweshe Kiswahili. Ulivyokuwa unasema nimekupigia simu, ulikuwa unamaanisha nini? Hmm? Alafu kabla hujasema ushafikiria namba yako nimetoa wapi?
Unajua ni huyo mwanamke ambaye amekuwa akinipigia simu, sauti yake inafanana sana wewe. Alafu leo niko hapa naongea na wewe hivi, nahisi kabisa utakuwa ni wewe aise.
Kwa hiyo wewe umekuja hapa kumtafuta mwanamke ulikuwa unaongea naye kwenye simu, au umekuja hapa kusikia sauti ya mwanamke aliyokupigia kwenye simu, au umekuja kufanya nini? Nahisi nikiendelea kuongea tutabishana mpaka jioni.
Nagwama, habari yako bwana?
Nzuri tu bwana. Habari yako na wewe bwana?
Nzuri, habari za siku?
Nzuri tu bwana.
Hatuonani?
Nipo bwana, ni shughuli shughuli tu hizi.
Eh bwana, hivi mke wako yuko wapi?
Mke wangu?
Na ndio.
Wa nini?
Nataka kuanzia kundi awe kama mwanachama.
Sasa kama unataka kuanzisha kikundi, mke wangu anahusika na nini na mambo ya kikundi?
Hapo hapo ndipo pataka. Kumbe unajua kama mke ni wa uchungu. Kwa nini unacheza na wake za watu?
Wapi bwana?
Ngoja nikwambie, hiyo ni mara ya kwanza na mara ya mwisho kuongelea juu ya jambo hili. Na achana kabisa kucheza na mke wangu, kwa sababu nasikia wewe mchawi sana katika mtaa mzima huu.
Mimi?
Kumbe nani? Naongea nani?
Haya bwana, nimekusikia bwana.
Message received.
Kama ni hivyo unapaswa kuamka, kwa sababu ni sasa. Na mimi nahisi kabisa wakati umefika.
Wakati wa kufanya nini?
Usijifanye unielewi au usijifanye hujui ambacho nini nakimaanisha hapa.
Sasa Kabwela, Ali kununua nyumba na sisi kuwepo hapa vina relate vipi?
Ariana bwana, unajua kuna muda mwingine unakuwa ni mwepesi kuelewa, muda mwingine unakuwa ni mgumu kuelewa. Ni hivi, unachotakiwa kukifanya ni kuzicheza hizi karata vizuri ili uweze kuibuka mshindi.
Mshindi? Kuna kitu ambacho tunashindania?
Iko hivi, mimi nafahamu kwamba wewe una hisia na Ali. Cha muhimu cha kukifanya wewe ni kujipendekeza kwake. Na hiyo nyumba ambayo anahangaika kuitafuta kwa ajili ya kununua, pindi atakapoinunua tu atakuandikisha jina lako. Kingine ambacho unatakiwa kuweka akilini, Ali hana mke.
Hivi unajua wewe sije kukuelewa hata siku moja. Hivi vyote unavyovifanya nahisi ni kwa manufaa yako wewe mwenyewe. Sasa wewe na kuhusu nini? Ina maana umenitoa kazini kwa ajili ya kunitia upuuzi.
Muda mwingine na kufuru Mungu, kwa nini kati ya watu wote akaamua kukuchukua wewe? Umeendelea kunitia majonzi daima maishani. Tangu uondoke siko sawa, nahisi akili zinaniruka, Maana sijakubali kama ulienda. I'm so sorry. Inabidi maisha yangu yasonge mbele. Siwezi kukubali Tasma aniponyoke. Maumbile yake na ya Mariam hayaachana mbali kabisa.
Mbona umechelewa sana?
Ah, si unajua tena moto wenyewe unasumbua. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Ina maana ukuona sehemu yoyote ya kuniita mpaka uniite hapa?
Mimi kwa sasa ninajali usalama wangu tu.
Usalama wako kivipi?
Kobe mume wako, si unamjua jinsi alivyo mkorofi? Na hii yote hii inasababishwa na wewe hapo.
Ina maana mimi ndo nimemfanya awe mkorofi? Sina kuuliza wewe.
Amenifuata mpaka mgawani, akafanya vurugu pale, akamwaga mtama, na ameniambia hataki kabisa mimi kuwa karibu na wewe.
Aka.
Ndiyo. Sasa kama wewe ni mwanachama halisi na unajua kazi yako na unajua jinsi ya kufanya hii kazi, kwa nini kila mara mimi ninakufuatafuata? Mimi nakumbuka zamani ulikuwa ni mwanachama mzalendo kabisa, unafuata maadili na unafanya vizuri katika kazi yako. Lakini kwa sasa mume wako amekuharibu kabisa, yaani amekujaza sumu ya ajabu. Mimi nashangaa sana.
Yes, Ariana. Nakusikiliza.
Sawa. Samahani bosi, nilikuwa nauliza leo utafika ofisini ama utafika kwa kuchelewa?
Tazama kwenye mail zako hizo, nimekutumia maagizo yote ambayo nataka uzifanyie kwenye zile kazi za leo.
Okay. Na leo unaweza ukawa na nafasi? Nilikuwa nataka nikakuonyeshe zile nyumba.
Asante bwana, ila pole, maana nitajua jinsi nitakavyofanya mwenyewe. Sitaki kuishia nyumbani kwako.
Naomba uniwie radhi kwa kilichotokea na ahidi haitojirudia tena.
Alafu kama vile niliona kati yako na Kabwela, inaonekana mko karibu sana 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 sana. Sina shaka yoyote unaweza ukawa mtu muhimu kumfanya Kabwela awe mume bora.
Kobe. Kobe. We Kobe.
Kelele bwana. Makelele yote ya nini na mimi niko hapa?
Ina maana siku hizi tumeanza kuvunjiana heshima eh? Si ndio? Sasa sikiliza we mwanamume. Mimi nimeshakuwa mtu mzima. Mambo ya kufuatiliana sitaki. Unanielewa?
Nalijua zuri, nalijua baya. Kwa hiyo ninapotoka napajua na ninapokwenda napajua. Kama mambo ya Gwama, si tulishayaongelea humu ndani yakaisha. Naomba unisikilize. Kuanzia sasa hivi humu ndani kila mtu ashike 50 zake.
Jaribu uone.
Kwa hiyo hivi vitu vyako unavyotumia ndio vinakufanya unakuwa na tabia za kibaradhuli, si ndivyo?
Vitu gani unaongelea?
Ha? Hivi hii harufu imetambaa kote mtaa mzima, yani tunausikia. Alafu unaniuliza vitu gani? Kwa hiyo unavuta alafu ndio zinakutuma kwamba uje chumbani kwangu usiku.
Lakini mimi niliona paka bado.
Mara paka, mara panya, sawa. Mimi hata sasa hivi sina vingi vya kuongea. Nasubiri tu bosi Eli arudi. Natumaini utafurahi sana nikimwambia ukweli kwamba umesharudi kwenye tabia yako kutumia mihadarati.